Hizi jambo zote ndio tupate maombi, ndio tuite mzee akuje chini.
Na kama tujasimama sisi kama makuhani, hatuwezi kaa kuja kwa hii nyumba hili jambo ambayo inasumbua Nairobi tu tuombe usiku mzima na Mungu atuelekesha mahali tunaweza.
Hiyo utaraise, hiyo point mami. Uko sawa?
Uko sawa, lakini saa ingine naweza kulaumu nyinyi.
Utaraise.
Nikiita nyinyi
Amukuji.
Unajua saa hii maneno ni tamu, lakini nikisema tu makuhani wakutane hapa, tunakuja hapa tunakaa tu wawili watatu, sasa mpaka tunashinda.
Tukuja hapa. Tutapata watatu.
Tutaenda vile Mungu atapanga, tutaitisha siku moja makuhani wakuje hapa.
Tusimameni, tusimameni. Tusimame. Semeni haleluya.
Haleluya.
Semeni haleluya.
Haleluya.
Ni kila mmoja kwanza aanze kuangalia ndani ya roho yake, ndio usitaki mwingine. Jiangalie kwako wewe mwenyewe, ambia Mungu mambo yako kwanza, ndio tuanze kumwambia yale ambayo tunataka atusaidie. Yesu wa Nyasaye. Asante Bwana, moyo kwanje Bwana wa Nyasaye, Bwana.
Baba.
Na mwana wa Nyasaye.
Basi, haleluya.
Haleluya.
Kabla tujaenda kwa ile mambo tumepatiwa, tutoke kwa roho ya matengano kwanza. Na wakati tumetengana, hakuna vile tunaweza saidia kanisa letu, hakuna vile tunaweza saidia mwenzetu akiangukiwa na mawe. Tutoe hiyo jambo ya matengano.
Yesu wa Nyasaye, shetani ambaye anatenganisha.
Shetani mwovu ibilisi.
Kupata kazi shetani.
Mambo leta migawanyiko, leta matengano katikati
Shetani ambaye
Shetani
Basi, haleluya.
Haleluya.
Tuchukue jukumu tufukuse mambo ya sumu. Satani imeshaingia ndani ya baadhi wetu ama moja wetu, analenga viongozi na sumu, amalize na sumu. Hiyo ndio tutoke ndani.
Yesu wa Nyasaye.
Takatifu watakatifu kutoka kwa
Amang'ana maruba. Chisumu bandu bachendanga baganga. Bacha bakhalakile mwana wa Nyasaye misala bakhalakile omupira. Benya kutumana nabo bebeli babo mwana wa Nyasaye. Bandu basomoni mbwe.
Amen.
Isubira iya. Yesu mwana wa
Haleluya.
Haleluya.
Pia sauti imenena ya kwamba ama maono ilikuja ya kwamba kuna wale wanalenga baba yetu na pistoli. Wameshajiandaa. Unajua pistoli ni kuenda kununua mtu ama kukomboa kwa mapolisi. Alafu wachukue jukumu kumaliza GS ama wamalize bishop yetu, archbishop yetu.
Bishop.
Na kitu kama hii ni tuseme ni ila ya mtu, satani imeingia ndani ya watu. Kitu wanataji mzee awache hii kiti wakalia. Ndio walianza kusumbua wakati ile, bado wanarudi tu.
Kwa hiyo nia tufukuze jambo hiyo.
Yesu wa Nyasaye anga undakasa wivu wa shetani, watu wanatafuta wivu kwa mzee, wasema mukhabila mwana wa Yoheli
Basi haleluya.
Haleluya.
Wakati mzee anatembea kwa kila kaunti, anatembea kufua roho ya watu, kuinua imani ya watu kuja pamoja, apatana na Mwenyezi Mungu. Haleluya. Lakini kuna wale wanaona ya kwamba kukuja kwake wanaharibia hao wakati, wapate nafasi ya kutenganisha watu na Mungu. Haleluya.
Haleluya.
Watu aina hiyo, hiyo ni roho ya wakina Kora, wale walikuwa wanatenganisha wana wa Israeli mpaka udongo ikapasuka akameza hao. Bado inainuka ndani ya watu wengine, wanataka fanya kitendo kama hiyo. Tufukuze roho.
Mwana wa Nyasaye Mwana wa Nyasaye yocho
Basi haleluya. Mzee amefika hapa na ataenda kwa mkutano. Na kuna wale roho walikuwa anasema tu tunangoja tutawasikia anasema nini ama tutaona anafanya nini. Haleluya.
Haleluya.
Roho aina hiyo, wengine wako ndani ya wale wanaenda ndani yao, ama wengine wako nje ya wale hawaziko pamoja na sisi. Tufukuze roho hiyo.
Yesu wa Nyasaye.
Basi haleluya.
Haleluya.
Tufukuse mambo ya barabarani. Hatujui kitu gani tutaweza kukutana naye barabarani, hatujui wanatega nini, lakini tukiwekea Mwenyezi Mungu, Mungu ako na uwezo kufunja kila kitu ile mpango yao.
Yesu akulete.
Basi haleluya.
Haleluya.
Ya mwisho tutachukua jukumu tukukusia makao makuu. Kuna vita wanaanza kule nyumbani, na hii vita wanataka njia juu chini, bila wanaweza maliza mzee na kazi yake. Haleluya.
Haleluya.
Hizi ni mpango ya Saitani, kwa sababu Saitani anaingia ndani ya mtu, anaona mzee anapata, anaona mzee anapata saida, anakula mzuri. Hii ni ila ya Saitani, tufukuze hiyo pepo.
Yesu wa Nyasaye. Bandu basukuwa barumwe mukunja nibacha nibasamba inyumba ya profesa. Bandu bacha Nineve nibasamba inyumba ya profesa mwami, nibachaka kumukwana mwana wa Nyasaye, bakwana mwana wa Nyasaye, bakabana obulamu bubwe shetani manyumba yabwe nende imotoka yabwe. Yesu kuya Yesu batakasa.
Basi haleluya.
Haleluya.
Hiyo hivyo pia wanaweka tu, unaona mzee ako na roho afungue, watu waingie sabini, lakini hao pia wako na mpango yao. Wengine wanataka mzee akiingiza watu pale walete vita, watu wakufe pale, watu wasikwe. Wengine hiyo ndio mpango, na hii ni Satani ndio anatumia hawa kwa kuwa kisigisi mbele ya kanisa yetu, tufukuze.
Yesu wa Nyasaye.
Nyasaye.
Yesu Mwami khubere tsimbabasi. Yesu khuleke.
Basi haleluya.
Haleluya.
Ya mwisho tutafukuza hii jeneza iliwekwa hapa. Na hii jeneza itazuia sisi kufika kwa chakula. Si chakula pia iko? Yes. Lakini usipofanya mzuri utafikia chakula. Utafikia kwa jeneza. Na si hiyo jeneza ni ya nani? Si hii ni yangu, si hii ni yako. Haleluya.
Haleluya.
Na hii vitendo ya mafitina itafanya sisi tufike katika jeneza. Hii vitendo ya kuchochea, hii vitendo ya kusengenyana itafanya moja yetu ifike kwa jeneza akose kufika kwa chakula. Kwa hivyo tufukuze hiyo.
Yesu wa Nyasaye, shetani.
Ndiko setani mwami Nyasaye. Nyasaye. Winya mang'ana
Yesu
Yesu
Basi haleluya.
Haleluya.
Nafikiri tutafikia hapo, ama kama kuna mahali tunaona tunaweza kutoka ndani yake, nafasi ni yenu.
Okay, Bwana asifiwe. Nafikiria mtasaidia mzee pia ni mgonjwa. Alitoka nyumbani, tumbo imemleta kwa hata alifika Nakuru akatafuta mahali apumzike because ange drive direct mpaka. So pia kuna wale ambao wanakaa karibu na mzee. Mzee anaweka kiti yake pale kwa kiti, kufika mahali amefika, labda amefika eneo kuangalia, pesa yangu niliweka hapa imeenda. Ameongea sana na sasa tumieni msaidie vijana because hawajui wanapokuwa kwa hiyo gari wamekaa na nani. Wanaibia yeye sana kwa gari mpaka mwenyewe amejidrive leo kutoka nyumbani peke yake mpaka. So ameongea sana, amesema hapana, hii vijana wanaenda kuumia.
Basi haleluya.
Haleluya.
Nikiongezea hapo. Kweli hata mimi si tuko na makao hapa. Hawa watu saa ingine wanasaidia sisi kwa kubeba sisi. Na kweli mtu akikubeba wewe kwa gari, uko na haja uchukue kitu yake. Amekusaidia wewe. Badala uweke petroli, amekusaidia wewe bure. Tena bado unanyang'anya shilingi yake 50 ilikuwa hapo kwa kiti, unasema hii nimepata, wacha niingie.
Shetani.
Si ni satani.
Mano shetani.
Ni saitani sana, ni saitani kubwa.
Shetani.
Na pia naomba nyinyi viongozi, saidieni na vijana. Hata sisi baadhi ya viongozi wetu kuna wengine wanaweka fitina kwa vijana. Wanatumia vijana na wanaumiza hawa vijana. Badala ya kuelekeza vijana kwa njia sawa, nyinyi naeleza vijana kupiga makao makuu, kupiga Archbishop vita. Hii inaumiza vijana. Hii mizigo tabaki kwa kichwa yenu. Sio uongo.
Kweli.
Si wewe ndio umetuma yeye? Wewe ndio umefitini yeye? Wewe ndio chanzo ya kitu. Usifikiria nyumba yako itapona. Saidia na hiyo vijana. Kama anapita njia mbaya, kemea yeye, utoke kwa hiyo jambo. Haleluya.
Haleluya.
Naomba nyinyi kama viongozi, umejua huyu mzee ni mtu ameteula tu na Mungu, si alikuja kupiga upigiwe voti ama kuna mtu aliappoint yeye. Situache afanye kazi yake. Na sisi pia ametupatia sisi pati yetu, si tuplay pati yetu. Tutengeneze rafiki na makanisa na ile watu tumepewa tulinde. Si utatoka hapo na maziwa? Si amekupatia na kwa roho mkunjufu? Sitengeneze hata ya mzee upatie mzee. Tufukuze hiyo roho ya chuki.
Yesu mtakatifu wa Israeli.
Yesu wa Nyasaye.
Shetani
Bikha shetani na bandu babaye tsikasi.
wa chuki ambayo mtakatifu wa Yesu nakhola sindu
Khali bakhole kasi basi abo bali na mwoyo
Jesus.
Yenyanga khumulekha malwaye mwana wa Nyasaye
Gol.
Shetani mwana wa Daudi winyanga mwana wa Nyasaye nalere mikhono mirambi mpana bana nibachenda ende musakhulu bamwibila mang'ana ka shetani Yesu nia. Hiwe shetani Yesu Yesu kubore mwana wa Nyasaye bandu basula khwekanila bamenya nemikhono murambi mukanisa. Shetani mwana wa Nyasaye waboa bandu mwene mulamu wosi Yesu nia. Hiwe
Gol.
shetani Yesu inia. Yesu mutakase mwana wa Nyasaye malwaye kamutilile munda mwana wa Daudi kachika mukati mwana wa Nyasaye. Shetani musiendekelanga khumiyisi chakholanga mwana wa Nyasaye nase mwambakana mwisubile Yesu nia.
Gol.
Yesu inia, Yesu inia, Yesu inia. Mwana wa Nyasaye bandu babotokhananga ninebe mwana wa Nyasaye nende misala cha baganga benyanga khumala omwami mang'ana kabwe kala kosi nende misala chabwe nende maparo kabwe chikanakani chabwe Yesu inia. Yesu borre mwamu watakase mwamu babere chimbabasi.
Basi haleluya.
Hallelujah.
Tuungane pamoja tukugusia mzee ugonjwa. Hiyo ugonjwa tulikuwa na yeye hapa, alilia sana, hiyo ilikuwa imesumbua yeye karibu wiki mzima. Na kuna umoja, kuna wengine wakisikia hiyo ni furaha yao, wanasema ni sawa. Lakini sisi tukisikia amegonjeka tunalia kwa sababu kuna kitu tunapata kutoka kwake. Akiinua tu mkono mmoja wetu amepata baraka. Akiinua mkono mmoja wetu amepona. Si hiyo ni shukrani? Eti tusaidie mzee wetu.
Yesu.
Yesu wa Nyasaye, shetani mwana wa Nyasaye achie mutire musakhulu munda mwana wa Nyasaye mulwaye
Ndiyo kwa mulwaye mwami Nyasaye.
Okedo kode mathoth.
wenyanga khumurasi shetani musiendekhelanga mwana wa Nyasaye khumiyesi chakholanga yenyanga mwana wa Nyasaye achende tawe.
Mwana Israeli mwami.
Shetani mwana wa Nyasaye alondanga mwana wa Daudi akhola mwene kasi nalakholanga mang'ana ka shetani kalano Nyasaye mutibiza umutilanga. Hiwe shetani inia Yesu Kristo mwami
Nafikiri kama kuna ingine tutaomba kwa hii hizi mambo zote imetendeka, alafu Yesu ataenda kuleta yeye. Taomba watatu, mama ataomba, mwana wa Roho, alafu nitamaliza.
In Yesu jang'wono.
Yesu jang'wono, Yesu jang'wono, moloyo jong'wono duto.
In Yesu jaherana.
Yesu jahera, Yesu jahera, moloyo johera duto.
In Yesu moloyo e nyumba ya Daudi.
Enyumba ya Daudi, ebe litabalya, nayo yabakasisa, nayo yabakasisa, nayo yabakasisa. Ebe litabalya, nayo yabakasisa.
E nyumba ya Rebeka.
Enyumba ya Rebeka, ebe litabalya, nayo yabakasisa, nayo yabakasisa, nayo yabakasisa. Ebe litabalya, nayo yabakasisa.
Yes.
Nyasaye muya maler mar Israeli manyalo duto.
Yes.
Jehova mar ogendini mag lweny. Nyasaye mar Joshua kod Caleb. In Nyasaye mar Daniel bur sibuoche.
Ndio Yesu.
Iwuotho kod Sala kod Abednego e dier mach. Muya mar ogendini waketore e nyimi. Israel ka wantiere ka, to gir tich nie nyimwa. Rach duto mawuotho kod odi mar Israel. Yesu mondo iriembi. Jachien mochomo odi mar Israel kedogo. Yesu mondo iriembi. Jehova mar Israel manyalo duto. Nyathini Karan ne yiere dalani mondo oriti jogi. To chunje mag Abel kod Kain momako jogi Israel mondo oked kod nyathini. Yesu magi riembi.
Nia.
Nikech juogi wuod Nyasaye mang'iyo nyathini kod rach. Yesu mondo iriembi.
Iriembe.
Oganda maler mar Got Sinai. Par nyathini kendo in ema imiye ludh mula mondo owuothgo kar kod nyithi Israeli. Yesu manyalo duto ni ikalo kod Israeli kod bat morie. Yesu kal kodwa lweny. Gir tich ni nie nyimwa kendo twe Nyasaye.
Israeli. Yesu machango ji med change. Walame bwo Israeli to ok wawinjore. Yesu med puodho ngimane. Obed nyathini ibed wuon gi. Med tiyone kinde duto. Loch mag jochiende momako nyithindi mondiko namba kendo kedo kod odi. Yesu mondo iriembi. Chuny mar jachien modak e nyithindi mondiko namba ni in Israeli miluongo ni Nyasaye to gikedo kod wachni. Yesu mondo iriembi. Nyathini kedo ni Nairobi ka mondo ogerni ot mondo idagie Nyasach Israeli. To nyithindi gi odagi. Yesu maromo kod joma richo. Yesu mondo irom kodgi. Rach duto mawuotho kodgi Yesu iriembi. Dolo maler mar Israeli, maknwa bunde ma jachien oketo e nyimwa mondo okedgo kod gir tichni. Maknwa sum ma jachien oketo e nyimwa mondo oromgo kod nyithindi. Muya ma en odi. Ka jachien obiro kod sum e odni mondo okel gima richo. Yesu magi in mondo irom kode. Jehova manyalo duto timono, nyithindi biro lamo kendo lamo ni chien. Riw lamo obed gimoro achiel mana kuom kep Yesu mwarwa.
Amen.
Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Jehova wa Israeli.
Baba, tunanyenyekea mbele zako ni kwa sababu wewe ni mfalme. Baba, vile ulituahidi kwamba tuje kwako sisi Baba, nawe utatukuwa wa kutupumzisha. Ulisema tukiwa na mzigo ulio mzito tukuachie wewe. Baba, tunanyenyekea mbele zako. Naja ndani ya kitabu ya Luka 18 inayosema tuombe bila kuchoka. Baba, wakati huu Baba tunakuja kwa ajili ya maombi. Tazama, tunakushukuru kwa kutembeza profesa kumtoa Nineve hadi hapa Nairobi. Baba yuko hapa kwa ajili Baba ya kazi ambayo wewe mwenyewe ulipanga. Na tunakushukuru kwa ajili ya uzima unaompatia. Shetani muovu ambaye anamfuata kila sana dakika, tunamlani apate kuondolewa. Mambo ya sumu inayomwandama, nami nakemea shetani muovu kwa jina la Yesu apate kuondolewa. Watu wako badala ya kubadilika wanajifanya wamebadilika na wanabeba masumu ya shetani na ilani kwa jina la Yesu apate kuondolewa. Mapingamizi ambayo inafuata mji wa Nineve, nami nakemea mapingamizi ya shetani ipate kuondolewa. Shetani na uovu wake anaandama mzee anapotembea, anashughulika na neno lako na shetani anamuandama. Mipango ya shetani na ilani ipate kuondolewa. Shetani muovu ambaye anafuata Archbishop, anamfuata kwa nyumba, anamfuata kwa kazi, anapodrive anamfuata. Muovu shetani na mambo yake, nami namkemea apate kuondolewa. Shetani aondolewe. Shetani aondolewe. Shetani aondolewe. Baba, tazama tunakuita wakati huu. Hatustahili Baba kuomba. Bali uwe ni wewe mwana wa Mungu unayetuombea. Yeye mwenyewe Baba tunajua kwamba tunaomba tukiwa chini yake. Ufalme wa Daudi Baba uje utuongoze. Mabaya uondoe. Laana uondoe. Shetani ambaye anajipanga na mapastora kuandama kufuata mzee, nami nakemea shetani ambaye anafuata secretary, anamfuata na mapastora, nami nakemea mipango yake kwa Yesu pate kuondolewa. Mikono inayoshika pastora, macho inayoona, miguu inayotembea, na ilani kwa jina la Yesu pate kuondolewa. Shetani ondolewe, shetani ondolewe, shetani ondolewe. Baba uweze kuwafunika, funika watoto wako, funika watoto wako na mabaya na laana uondoe. Wanaojiinua kinyume na mambo ya mapastora uondoe, wanaojiinua na masumu mambo yao uondoe. Baba, tazama watoto wako wanapokutana wakipata kitu kidogo ya kula, na shetani anakuja ana poison chakula, kwa jina la Yesu apate kuondolewa. Shetani aondolewe, shetani aondolewe, shetani aondolewe. Baba, kama kuna watu wako pandani yetu, uwabadilishe, waokoke, wawache maovu, ili Baba uweze kusimama na Israeli, kwa sababu jina la Israeli ni kubwa. Baba, tunakuja mbele zako tukilitia jina lako ambalo lina baraka, tunalitia jina lako ambalo lina ukombozi. Tazama watoto wako, viongozi wako hapa Baba, tuko hapa na mapasta, tuko na machifu na tuko na makohani wote Baba, tumekuja kwa unyenyekevu ili tukuombe Baba, pahali tumekupitia uweze kutusamehe. Tukuombe Baba, pahali tunawindwa, shetani anatuwinda Baba, utuondolee. Shetani ambaye hataki kanisa lako kuwe nawili, shetani ambaye hataki viongozi wako kufanya kazi, nami napinga mbinu zake zipate kuondolewa. Baba, tazama, miezi mitatu tuliambiwa tutafute pesa ya kujenga nyumba ya Bishop. Watoto walijiinua wakachoma ile nyumba. Baba, haya mambo yote unajua. Shetani muovu ambaye aliwasha kibiriti na sasa hivi hataki nyumba ingine ijengwe, nami namlaani apate kuondolewa. Shetani aondolewe, shetani wa wivu aondolewe, shetani wa wivu aondolewe. Baba, simama na nyumba ile, shetani aibike, shetani aibike, shetani aibike, shetani aibike. Asante Baba kwa sababu umesikia maombi yetu.
Baba Kohani Dorothy ameomba. Baba Sini anakuja kuomba. Shikanisha maombi yetu. Baba, watoto wako wako hapa wanaweza kuamini katika haya maombi. Yafanye kazi. Na Baba, watu wako wako hapa, shetani ambaye anawinda viongozi wote kwa jumla apate kushindwa. Hata mama Gladys yako Nineve uweze kumulinda. Mabaya uondoe. Laana uondoe. Wivu uondoe. Baba, tunakushukuru kwa sababu we mwenyewe umeona shetani ambaye anataka kuanguza kanisa lako, nawe umemuona. Sasa hivi hana uwezo. Uwezo wake ushindwe. Mamlaka yake yashindwe. Vitina vyake vishindwe. Asante kwa sababu umesikia maombi yetu. Asante kwa sababu utajibu. Kwa uwezo wa Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu.
Amen.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Kama Yesu.
Baba, wakati kama tuko mbele yako Bwana, ulipanga siku ya leo saa kama hii tutasimama hapa.
Amin Nyasaye.
Baba, tumesimama na tunaleta report kwako Bwana.
Ndio.
Umeona umeleta report tofauti tofauti. Kuna wale wajiandaa na mastola na kila kitu na wanalinga Archbishop uliochagua. Hayo yote tumekemea Yesu, ondoa. Pepo machafu inaingia ndani ya watu. Wanawinda msee kila saa, wanainda uinda yeye kwa njia zote. Hayo yote nimekemea Yesu, ondoa. Mipango ya umbilisi Bwana. Hataki kanisa endelee, wanataka tu kanisa irudi kwa mchanga. Hayo yote ni Yesu, ondoa. Asante Mungu mwenye uwezo. Wewe ndio Mungu aliyotoa maji katika mwamba.
Ndiyo Yesu.
Ulinena na Daudi Paulo. Wakati kama huu umebaki na Baba John Mweresa Kivuli wa pili. Baba, yeye ndio umepewa mamlaka. Umepewa muongozo. Kaa pamoja na yeye. Laana ya watu ile inazingira yeye kwa maneno. Yesu ondoa.
Toa!
Pepo machafu ile inaingia ndani ya watu. Wanataka amalize yeye. Yesu ondoa. Watu wanatafuta yeye kwa njia zote, kwa mbinu zote, kwa kona zote. Hayo yote tumekemea. Yesu ondoa. Baba, unaona hata magonjwa imeingia ndani yake. Saidia yeye. Lete uponyaji Bwana. Wewe ndio mwenye uponyaji. Lete uponyaji Bwana. Wewe ndio iko na malaika mwenye dawa. Patia dawa ya kamili. Patia dawa ile inaweza kuponya yeye. Afanye kazi yake. Baba, sisi sote tuko chini lake. Na tunaamini ya kwamba anatusaidia kanisa. Tunaamini ya kwamba anajenga kanisa lako. Baba, kuwa pamoja na yeye. Ongoza yeye. Na mabaya ondoa.
Ongoza. Ndoa.
Baba, kumbuka yeye mpaka miji makao makuu Bwana.
Ndiyo Yesu Baba.
Mama pia amebaki huko. Usidi kulinde mama.
Linda.
Usidi kulinde watoto.
Linda.
Linda watu yote katika hiyo miji. Na mabaya Yesu ondoa. Machafu ile inaingia roho ya watu, wanaona tu ila, wanaona tu wamalize baba yetu. Yesu, ondoa.
Kwisha.
Baba, tunaomba kwa rehema. Na sisi stahili tuombea yeye. Lakini kwa rehema Bwana, chukua mambo yetu, ifanye kazi.
Chukua Baba.
Na ukumbuke kanisa lako.
Ndiyo Yesu. Kumbuka Baba.
Atatoka hapa ataenda kwa watu wako. Baba, kuwa pamoja na yeye. Ongoza yeye. Ingia ndani ya watu. Badilisha watu. Wale wana nia mbaya, Yesu badilisha hawa.
Badilisha.
Wale wako na nia mbaya, Yesu badilisha hawa.
Badilisha.
Baba, tunaomba rehema. Kama kuna mali tumepitia, Kristo uturehemu. Kwa sababu sisi ni watenda dhambi.
Turehemu Yesu.
Tunaweza tenda kwa kukosa kujua.
Yes.
Turehemu Bwana.
Turehemu.
Utengeneze sisi tufanye kazi yako. Tukue pamoja. Unganisha sisi pamoja na yeye. Tufanye kazi pamoja na yeye.
Ndiyo Yesu.
Tusaidie kazi. Mabaya Yesu ondoa.
Ndoa.
Baba, watumishi wako wameomba, mimi pia nimeomba. Unganisha maombi kuwa kitu kimoja, ni kazi yake itendeke.
Ndiyo Yesu.
Naomba ya machache fike mahali ulipo Kristo mkombozi wetu.
Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi zote sasa na hata milele. Amen. Asante. Thank you. Asante. Asante sana.
Jambo.
Jambo jambo.
Potea sana bwana.
Asante, sijapotea.
Kwa nini?
Wengine tukuje mbele.
Ni ndogo na hiyo kitu ni kubwa. Ngoja kidogo.
Haleluya. Haleluya. Tuombe. Ni asante Baba, katika jina la Yesu Kristo. Yehova, tunakushukuru jinsi ulivyo mwema. Baba, kwa neema yako tunasema na asante jinsi umetuongoza, tumeingia mahali hapa tukiwa katika nguvu zako Yehova, tunasema ni asante. Baba, yote ambayo tutakayochukua kwa hii siku Yehova naiweka katika mkononi mwako. Mabaya ya shetani ambayo italenga hii baada ya siku ya leo nakataa na kemea katika jina la Yesu ipate kushindwa. Mtawanyiko wa shetani ambaye atakuja tena katika hii baada nakataa na kemea katika jina la Yesu ipate kushindwa. Baba, yote naiweka katika mkononi mwako. Katuongoza hadi tamati Yehova, tutashukuru jina lako. Baba, yale ambayo siwezi kuomba Yesu apate kuomba. Haya machache naomba katika jina safi la Yesu Kristo mwokozi wetu.
Amen. Okay, Bwana asifiwe. Basi nafikiria kwamba baba yetu amefika na tutaenda tu kwa nyimbo tatu kwa ufupi sana, sababu kazi iko mbele yetu ni nyingi, halafu pia tunataka kupatia mzee nafasi sababu na mahubiri muhimu na very special. So msijaribu kutoka mpaka wakati atahubiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna message kidogo dadi.
Haleluya.
So watu ambao wako nje, watu wasiende, sababu kuna ujumbe maalum kwa kila mmoja. Bwana asifiwe. So mwimbaji, tafadhali nyimbo tatu kwa ufupi.
Haleluya. Inyumba ya Daudi, inyumba ya Daudi.
Mar Israeli. Ringruok mar jadolo Daudi Paulo, Nyasaye John Mweresa Kivuli mar ariyo. Ruodhi mar Jerusalem, jachwech Jehova Nyasachwa wan e nyim wang'i. Kendo nyithindi ni ka nikech tich mane ichano mondo obed odiechieng' matinendeni. Wakwayo ni Roho mari mondo obi e kindwa. Roho mari oti kodwa. Wati kiroho mondo nyingi oyud duong'. Mana kuom yie e remb Wuodi Yesu Kristo wakwayo.
Amen. Thank you. Basi tukae chini. Basi haleluya. Bwana asifiwe. Basi ibada itaenda tofauti kidogo sababu ya saa na kazi ambayo iko mbele yetu. Bwana asifiwe. So wacha viti zigongane na tuache kelele tafadhali. Jipange tu, lakini kelele tuache. Hizo viti jameni, security. Hebu bwana, tulie kidogo. Ili watu waingie ndani. Hebu tutulie hapo nyuma tafadhali. Hizi vitu ongezea laini moja. Ongezea tu laini moja mpaka huko. Waingie, waingie, kuna nafasi, kuna viti hapa, watu waingie. Hebu ingieni, kuna nafasi, kuna viti ziko empty hapa. Wale wanatembea, usitembea haraka kidogo bwana. Jaza hizi viti.
Sasa tu mtu wa media hapa.
Wamama wamejaa nje na viti zao zimejaa hapa. Hatuna mgeni siku ya leo. Mgeni, it's your first time. Haya. Kama hakuna mgeni, naona mgeni. Simama, simama tu, usione haya. Simama tu. Simama tu, hapana ona haya. Uko mbele ya baba yako. Just say hi.
Mrembe Israeli, mrembe kwa jumla. Sharon Anyango Gada, Homa Bay County, Wangapala, Director wa vijana. Asante.
Asante, karibu sana. Kuna mwingine? Haya, kama hakuna, wenyeji tuko nao leo. Sasa hebu pastors simameni haraka tu. Wachungaji, wachungaji, wachungaji. Nasikia kuna pastor wa zamani. Soko unajua hujamaliza ile kitu. Ai. Lakini utahesabu tu kwa rehema. Wapi organizer? Hesabia tu.
Uinue mkono tafadhali. Inua mkono.
Haya, chief ministers.
Chief Ministers.
Wachimba wakuu.
Chief Ministers.
Nacheka wachungaji ni yenye iko jikoni.
Hebu inua tu mkono sababu kuna wengine wamesimama huko nyuma.
Chief ministers.
Wacha nipatie chief wa area atukaribishe ili tuendelee.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Askofu mkuu, profesa, makuhani wote, chief ministers, wachungaji wote, jambo. Jambo tena, jambo ya furaha. Haleluya. Haleluya. Tano kwa jumla, mjambo. Jambo tena. Jambo ya furaha. Haleluya. Welcome. Si mnanijua? Bila kupoteza wakati, nawakaribisha wote Ruaraka Sub-County kama area chief minister, na karibu sana baba wetu, kwa sababu tumebarikiwa. Hata unaona tu nyuso zetu wenye umekanyaga hapa Ruaraka Sub-County kama bishop, kama archbishop, tumebarikiwa already. Bwana Yesu asifiwe. So tunakukaribisha hapa, uko sawa, feel free, tumefurahi ili tupate kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako karibu. Wengine wamekuja Volkswagen na baraka, tumebarikiwa tayari. Hebu ambia jirani yako karibu Ruaraka. Asanteni sana. Barikiwe.
Makofi kwa chief wa area jameni. Okay, Bwana asifiwe. Basi makuhani. Sijui hi. Oh, kuna bishop. Bishop. Say hi.
Hi.
Hi. Haya, huyo anajua kutii. So, mhubiri, nasema nimekuacha.
Bwana. Baba wetu na makuhani, mjambo nyote, mjambo tena. Hi. Hi. Hallelujah. Baada ya 10% wahubiri wanaasili Nairobi County. Kwa hivyo kama mtanipea ripoti na ngoja Mungu awabariki. Evangelism Nairobi County. Yeah.
Baba wetu Profesa, makuhani, mwalimu, jambo. Jambo. Bwana asifiwe.
Amen.
Mrembe nyote.
Mrembe.
Mrembe nyote.
Mrembe.
Justus Ogocho Remo, Junior Priest Mileve.
Makuhani, chief ministers na watu kwa jumla, hamjambo? Jambo tena.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Asemeni wote haleluya. Baba wetu Askofu Mkuu Profesa John Mweresa, napenda na makuhani na mabishop na madhabahu, napenda kuwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo wote. Bwana Yesu asifiwe. Semeni wote haleluya. Asante.
Haleluya. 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 Mirembe Israeli. Mirembe mathoth. Mirembe mang'eny. Kuhani matin Milele.
Haleluya. Haleluya. Kristo wote, chief, bishop, watu wa Mungu wote, wa mama kwa wazee kwa vijana, mirembe. Mirembe zaidi. Mirembe cha Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mukipenda msitoke, msikize tu neno. Mbarikiwe.
Basi haleluya. Basi mkutano kwa jumla, mirembe. Mirembe ya Bwana Yesu. Asante. Baba, tumekaribisha Nairobi. Hawa ni watoto wako katika Nairobi County. Na wewe ndio bishop yetu, tumekukaribisha kabisa. Karibu sana.
Okay, Wycliffe Amungwe Isaiah kwa mzee wa Siranga. Eh? Utamsimamie kwa niaba yake.
Kakuli siko
Wapi Kakuli? Pastor yako? Simama hivyo tu.
Wilfredo Nyango.
Wilfrida Nyango.
Vai Kabesa.
Vai Kabesa.
Katika jina la Yesu, mrembe. Mrembe tena. Mrembe siku ya leo. Na Bwana Yesu asifiwe.
Asante. Na upande hapo kuja pande hiyo. Kama wewe ni chief minister sasa, peana nafasi. Hujasema jina.
Okay. Ah, pole. Unajua mpaka mshangao nikuwe kwa majina ni Robai Kadhezi. Asante. Majina ni Koani. Na Bwana Yesu na asifiwe. Mungu alikuwa na kisababu nisimame siku ya leo kabla. Wamama wote kuanzia tarehe 12 mwezi wa 8 kongamano makao makuu, nyote mnatakikana huko.
Haleluya. Haleluya. Karibu, karibu. Pita uende kando ya huyu mama. Haleluya. Haleluya. Wamama wote mrembe. Mrembe. Tena. Mrembe. Ya Yesu. Mrembe. Wazee mrembe. Mrembe. Mrembe duto. Mrembe. Mrembe gimo. Mrembe. Ni asante kwa Mungu. Ni Mungu tu tumewachia. Mungu awabariki. Kwa majina ni Kohani Wilfrida Rangema.
Kwa ujumla mirembe. Mirembe cha Nyasaye. Mirembe ya ufufuo. Nimefurahi na nani? Na Yesu. Kwa majina ni Kohani Mdogo, kwa niaba ya mzee kijiji cha Siranga Assembly, Kohani Mdogo. Wycliffe Amungu. Wycliffe Amungu. Mungu awabariki.
Haleluya. Mirembe wa mama. Mirembe tena. Mirembe wazee. Hamjambo? Jambo. Uko salama? Kabisa. Reverend Paul Odera.
Haya, Bwana asifiwe. Najua imekuwa shock, but yote ni baraka za Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. So the new appointees, mtaona Kristo Ruko ataelekeza way forward. Bwana asifiwe. Amen. So hapo tumepita. Basi. Karibu, karibu kwa. Haya, so tunataka kuanza kazi na wenye kusimamia hii kazi tafadhali, we just have 35 minutes ikienda sana, ili tupatie mzee nafasi ya mahubiri. Mahubiri ya leo, tafadhali uwe na kalamu na karatasi, because it's a topic ambayo imefunga Nairobi kwa miaka nyingi, na baba yetu ako hapa kutufungua. Bwana asifiwe. Amen. So don't miss, useme kwamba unakimbia kwa nyumba. Bwana asifiwe. Amen. So nafikiria nitakaribisha Reverend Victor Ouma na Bwana Makoha, Reverend Makoha, kuja hapa mbele. Reverend Makoha. Yes. Msimame, msimame. Bwana asifiwe. Amen. Nafikiria kila mmoja anajua ni kwa nini tuko hapa.
Kuna jambo la dharura vile nilieleza katika messages. Tumekuwa kwa kamati, chief ministers na pastors tuliongea. Nafikiria kila kiongozi umejipanga with what we agreed. Bwana asifiwe. Amina. So wacha niachie the team hapa waanze kwanza na registration. So nafikiria Judy wapi wewe? Judy Ogada. Kuna kiti yako hapa, utasaidiana na kaka hapa kidogo. So just come forward. So nafikiria kwa nafasi Reverend. Oh yeah. Bwana asifiwe. Nimekumbushwa jambo fulani. So kabla hii timu ianze, right, tunataka wimbo moja tu kali ya kutoa sadaka. Toe sadaka kwanza, because watu wanaenda na sadaka kwa nyumba. Sadaka kama wewe mwenyewe umetoka kwa nyumba ukijua naenda kutolea Mungu hii sadaka yangu, unarudi nayo kwa nyumba unaenda kununua sukuma, ni makosa. Bwana asifiwe. So give your best, give what Mungu amekuwezesha. Uhai ambao Mungu amekupa itoshani na ile shilingi 1,000, itoshani na 2,000, itoshani na shilingi 10,000. So just give your best. Ni sadaka, after hapo tuingie kwa kazi ambayo uimbaji.
Haleluya. Yerwamera kalirangwa.
Tunaimba kama tumekaa.
Haleluya. Olwamera kalirangwa. Yendeke omwoyo gwanje.
Wewe, pastor wapi kitabu hapa?
Haleluya.
Kitu ya sadaka.
Olwamera kalirangwa.
Pastor hapa kwa
Haleluya.
mfuko ya sadaka. Pastor mzee. Pastor,
Haya ni sadaka, wale wako nje, ni wakati wa sadaka.
Ni wakati wa sadaka, wale wako nje.
Nataka mlete nafasi iko ya dakika 2. Piga ngoma, piga ngoma, tutoe sadaka yetu. Haya, Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna maneno mawili imeonekana. Jambo la kwanza imeonekana jet fight mbili, ndege moja inaenda east na moja inaenda west. Imepita hapa, moja imeenda hivi na moja inaenda namna hiyo. Moja imepita ikienda east, moja imepita ikienda. Okay, Bwana asifiwe. Hebu tusimame, sababu inasemekana kwamba tuko na mambo ambayo inatusumbua ama mambo hatujasolve. So tunashindwa tuende direction gani? Kila mtu amechukua direction yake. Wengine wanaenda east, wengine wanaenda north, wengine wanaenda west. So tusimame, tumekosa msimamo. Haleluya. Pia imeonekana kwamba sauti inasema kwamba Daudi Paulo anarudisha Israeli mahali ilikuwa. Na imeonekana kuna watu wazito, mmoja amekaa pale, mmoja kwa kona hii na mmoja kwa kona hii hapo. So anasema narudisha Israeli ya kwanza.
Amen.
Hiyo imekuwa hivyo. Hiyo ni kutubu. Ukienda kwa mtu mwingine atakwambia tubu hiyo kabisa. Bwana asifiwe. So nafikiria nitauliza tu kwani omba juu ya hiyo ripoti kiasi.
Tuamini kwa maombi. Jehova jachwech Nyasaye mar oganda lweny. Muya erokamano kuom miyowa ripot. Galagala mag Satan mwariembo konywa riembo. Tim jochiende madiluw bang'wa Yesu riembi. Muya pod wan e mbeleni. Med bedo kodwa. Mano ema kwayi wuonwa. Winj alamna gi hono. Mane hapi Yesu Kristo Ruodhwa.
Tukae. Timu ile kwa tumesababisha msikae, simameni.
Tena. Tena. Wewe piga makofi. Haya, asante sana. God bless you. Eh? Sasa hiyo mkono hiyo. Hiyo mkono hiyo inaendanga bure hiyo. Inaendanga bure. Hey. Ya baba wao biro kuji amekuja tu na amekaa na sisi pole pole, anaona venye watoto wake.
Haya, sei yangu ni hii.
Yaani iende tu hivyo. Sasa mara hiyo.
Sei.
Mara hiyo. Hata siwezi nikakunini, mimi nataka tu ninyoshe mkono hivi ulete sahihi ndani. Reverend, mwache kuniangalia. Felix.
Sei sasa sei.
Felix. Felix. Sema ndio niko. Felix.
Sei, leta sei, leta sei.
How many times have I called you?
Sei, leta sei, asante.
Chap chap. Sei, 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 sei.
Sei, nachukua sei, asante.
Sei, sei jamani.
Yaya wale mbio mbio. Hii ni baraka ya Bwana hii.
Haya, sei. What a man can do? Hey, tokumibe baba gimoro yawa. Yaani ung'eng'e baba ukama. Hata kama uko na 50 bob leta, hata kama uko na 20, lakini unajua 20 sichukuangi, unajua. Keluru wa. Unene nena ma. Yes. Sasa. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana koani. Asante sana. Kwani ukingia koni. Asante sana Chief Minister. Asante sana koani. Hii wallet imejaa pesa. Si toa toa bila kuangalia. Asante sana. Asante sana. Oh, very good. Haya, hata wewe asante. Mwingine? Sei, sei. Lakini nyinyi ndio mtafanya tupoteze wakati. Time yangu ikifika, imefika. Nani anabaki?
Nani anabaki? Asante sana. God bless you. Hii roho weka hapa yote alafu hesabu. Nani anabaki? 0799. I think hata nimepeana.
Tungai wako.
Haya, sema amen. Haleluya. Tukitoka kwa bishop tunaingia kwa secretary, si ndio? Yep. Ama namna gani?
Ndio hiyo sasa.
Mnaogopa nini? Mko sawa sawa? Ndugu Vincent. Vincent. Vincent sema hi. Oh, uko hapo kumbe.
Yaani protocol ya county standby. Protocol ya county standby.
Stand by.
Kutoka secretary, treasurer standby, mhubiri standby.
Ah, treasurer yake iliingia kitambo.
Mhubiri standby.
Secretary pia yake iliingia. Haya, asante sana. Makofi yake iliingia. Iliingia 1000 venye tulielewana. Sema amen. Treasurer 1000. Makofi. Haya.
Mhubiri.
Ah, imeingia, imeingia. Yake imeingia. Imeingia. Siku hizi watu ni wasomi bana, Gen Z. Pesa inaingia tu direct, direct. Ndio maana unaona nimewapatia nini? Baby. Sema amen. Haleluya. Kuna zingine utaona tu mtandao ikijaajaa. Haya, tukitoka hapo tunaingia kwa mhubiri. Mhubiri imeingia.
Vile imeingia.
Very good. Tukitoka kwa mhubiri tunaenda wapi? Secretary wa mhubiri ambaye alikuwa secretary lakini sasa hivi amekuwa promoted alikuwa kohani.
Ako wapi?
Yake imeingia.
Andika hapo, imeingia.
Confirm. Balance ya 300. Unajua sasa kama ni kohani sauti unarudisha chini kidogo.
Kwani naongeza kwa kwani.
Tutakusofu kidogo.
Una absorb kidogo. Anaita kohani mdogo Right Reverend Paul Odera alibaki na balance hiyo tulikupatia paybill chap chap.
Kwani mdogo naongeza
Wapi hiyo paybill? Andika.
haraka haraka.
Ako nayo. Ingia kwa paybill chap chap, ulibaki na balance ya 300. Hapo kwa pesa mpaka tuende tu sambamba. Huyo ni secretary wa mhubiri. Nani mwingine? Mhubiri ananga treasurer, treasurer ni moja. Wewe unakuanga na treasurer?
Mimi pesa mimi mwenyewe.
Wewe kwanza hiyo tuta revisit. Hakuna treasurer ni moja. Hakuna treasurer ya mhubiri.
Mimi pesa mimi.
Haya, tukitoka hapo kwa county tumemaliza director, youth director.
Mama county.
Bishop amekiria.
Youth director, asante sana.
Bwana amekiria deni yake.
Sasa kwa list unaandika ya viongozi venye tunaenda namna hiyo. Chairman na pesa yake na CI.
Edi yuko clear. Director. Edi vijana.
CI imetoka ngapi?
Edi ya vijana.
CI ya baba wetu ambaye ni Bishop wa Nairobi imetoka 840. 840. 840 Toyo. Toyo, unajua wewe unakuanga rafiki yangu sana.
Wacha nitoe.
Ya, ametoa 50, 840, 890.
Haya, chukua hii 10. Chukua 10.
Evans amesema nichukue 10 bob. Hii ndio ikuwe round figure, very good. Huyo ni Reverend Evans Acha.
Bado 100.
Si ni unitume kwa Mama Flo sababu unajikuna kuna.
Wacha nitoe 110 hiyo 1000.
Very good. Ametoa 110 imekuwa 1000. Makofi kwa Reverend. Na mahesabu mnajua. Yaani anajua tu hiyo akitoa 110 imeingia wapi? Round figure. Hey, sasa ni ngapi? Sasa ni 1000.
Wacha nitoe 40 iwe na ya kutoa nayo.
Oh, Reverend Boniface ametoa 40 bob.
Ya kutoa.
Hiyo ya kutoa hiyo pesa hiyo. Yaani mnakubali hiyo?
Wacha nitoe 50 haribu hesabu.
Anaharibu hiyo hesabu. Ndio sasa hii ndio sasa naona mumeamuka. Sasa hiyo ni 90 bob.
Wacha nitoe 10.
Toa 10 iwe round figure. Unajua wewe unawekanga round figure. Sasa yeye hata hii ni 10 bob. Jamani, hii ni 10 bob. Hii ni ngapi? Hii ni ngapi?
20.
Sasa ameharibu.
Baba ya baba mimi sitaki hata kidogo.
Yeah, si uharibu, hata wewe uharibu.
Baba msilete hapa. Bwana.
Toa note.
Kwanza hivi mimi upande wangu naongeza 300 ni kwetu ya hawa viongozi wote. Weka hapa 300 upande wangu. Ni wote.
300 ya wapi? Haya, iko hivi. Iko hivi. Iko hivi. Iko hivi. Tulieni. Tulieni, tulieni. Bwana Yesu asifiwe. Tulieni. Ametoa shilingi 300 sababu hii ambayo ilikuwa inaenda si ilikuwa ya dadi? Yes. Ya baba wetu. Yes. Sei yake. Yes. So ile ilikuwa ngapi hii ya juu? 90 ama ni 110? 110 plus 300 hiyo ni 410. Yes. Hiyo ni ya dadi. Hiyo ni ya 410. Enda ukae chini.
Wewe fanya hivi. Fanya hivi.
Wewe wacha bwana.
Wewe fanya hivi. Yaani ukae chini na tembo. Wewe ukae chini.
Enda akae chini na tatu.
Wewe enda ukae chini na tatu.
Fanya hivi, naomba tu. Ima shilingi, una mama shilingi hapa. Hamsini sikucha hapa.
Wewe nafanya hivi, uko karibu kwa kuwani, sasa kugombana, enda ukae chini.
Mimi kwa kidogo. Mimi ni kiongozi kwa kidogo. Kuna change yangu.
Unajua kazi yako ni kutoa pesa. Kama unataka kuharibu kazi yangu.
Kwa sababu nyinyi fanyeni hivi. Hapa ona mashilingi hizi msiweke hapa. Hii 200 mseke mashilingi hapa.
Sawa. Ametoa shilingi 200, wewe usilete mashilingi. Hii bado ni ya baba yetu. Ah, hii bado ni baba wetu.
Nimesupport hiyo jambo na 50.
Hata yeye amesupport hiyo jambo na 50.
Sasa
Enda ukae tu chini.
pesa ni ngapi?
Nimekataa na shilingi 100. Nakataa na shilingi 100.
Umefanya nini?
Leta 200.
Nakataa. Sitakaa chini.
Umekataa nini na mimi nimekusupport?
Umesapoti wapi? Nataka mimi
Aya, amesupport na 100. Asante. Sababu hizo ni pesa ya dadi.
Sasa ya dadi ni ngapi?
Wacha atupatie hesabu.
Huyu amesupport
Clerk chap chap.
Oh, amesupport.
amesupport.
Hesabu hizo zote. Hesabu zote.
Kae wapi?
Unajua mimi nitagongwa na sitaki nigongwe. Tunaingia na saa, tunaendelea na saa.
We.
Sema amen.
Kwa sababu Right Reverend amefanya kazi mzuri na mnunulia 10 kona iko ya 10 bob.
Hiyo ni call box.
Nyinyi wacha niwaambie. Wacha niwaambie.
Hiyo haijakuja hapa, haijakuja hapa, ulikataa.
Nitaandika faini sababu nyinyi itakuja hapa.
Haijakuja hapa.
Hii nimesema ndo yaani ukae chini na 10 bob.
Haijakuja, ndio hii.
Si ndio hii
Yaani wewe mhubiri wa kantu unakaa chini na 10.
Chukue hiyo.
Nyamazisha kabisa, nyamazisha kabisa. Leta, nyamazisha kabisa, leta. Leta huyu nyamazisha kabisa.
Haya, haya, hebu tupatie hesabu. 2000. Haya, hiyo saa hii imefika 2100. 2000 ni mzuri. 100 we mzee kijiji wa Riverside ati 2100 ya dadi.
Chukua hii ongeza hapo.
Chukua hii 50.
Very good.
Mano Barete.
2150. Mhm.
Good.
Shika hiyo.
Very good. Huyu ni mzee, nipatie hii pastor.
Saidie kidogo. Huyo ni mzee kijiji Riverside ametupatia 100.
Pastor wa Pastor wa Rivers, Pastor wa nini? Wa kwa Char. Mzee Samuel 100. Nera, huyo hakuna nera mwingine. Hata askofu anajua hakuna nera mwingine isipokuwa wewe. Hapa askofu hapa Nairobi tuko na nera na waya.
Imekuja hii.
Wangapi tu? Hata kwanza si Nairobi, Israeli mzima sijaisikia. Nera simama Bishop akuone. Huyu ni anko. Waya kwa wapi? Waya. Waya leo hajakuja. Ah. Waya ni sister ya kwani wetu senior priest. Bas, haya tuendelee. Pesa hiyo haijafika kwanza.
Ishafika kwa Reverend.
Oh, imefika. Hesabu ni ngapi? Mnataka tufunge hiyo? Namna hiyo. Mahali tuko na waya na nira. 350. Aya, clerk pia ndio yeye anajikuna kuna hapa. Pia bishop, hata bishop wangu wa Kisumu. Very good. Makofi kwa bishop wa Kisumu.
Asante.
Asante sana.
Asante sana, hiyo ni 200 inakuja.
Hata enda uchukue 100 pale kwa Kaguri, Chief Minister. Hata yeye anaona tu dadi yako hapa na hawezi toa kitu. Ndio hiyo.
Mtu ametoka M-Pesa.
Hata Wesonga Chief Reverend wa Embakasi Ward Central ama wapi?
Ah, mhubiri wetu. Right, hakuna light mwingine.
Haya, asante asante.
Jina kubwa. Umeshafinya ukuta.
Wesonga, sukuma sukuma tu hapa kwa M-Pesa yote. Nimekubali hata kwa M-Pesa sababu Bishop ndio sasa ametufungulia na hii kazi, si ni kweli? So yeye mpaka tusiri tu tuwe mzuri. Hata Felix ako hapa. Felix, leta kitu. Felix, unajua ni kijana ya Koani.
Felix Ondera.
Ondera. Kijana ya Koani.
Pale hapo mbali.
Very good. Ah, Felix, Bishop ametolea Bishop shilingi 200. Makofi kwa Felix. Haya. Wacha. Asante sana. Hata Pastor wa Mathare, the tallest man. Simama uonekane. Yeye ni mrefu sana. Pastor wa Mathare ni huyu, simama. 100. Asante sana. Haya.
Sasa tuko na ombi since askofu ako hapa na GS Road Secretary pia ako hapa. Hiki hiki moja.
Haya, sikieni. Hapana.
No.
Na mimi kama shilingi 500, 500.
500.
Wewe mwaka ngapi?
Haina shida, wewe toa tu kwanza. Toa pesa.
Bwana.
Toa pesa.
Wewe nikwambie.
500.
Haina shida. Fanya.